Fahamu kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara? Moja kati ya changamoto unazoweza kukabiliana nazo wakati unafanya biashara ni kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara. Sasa video hii nitaeleza mambo ya kutafakari unapofanya au unapotengeneza hesabu za mauzo ya biashara. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotengenezwa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie taarifa ya mauzo ya biashara. Taarifa ya mauzo ya biashara ni muhimu sana wakati unapotengeneza hesabu za biashara, kwa sababu kila biashara hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Sasa mauzo yote ya bidhaa au huduma ni lazima kwanza yakatiwe risiti ambazo baadaye hutumika kwenye kutengeneza taarifa ya mauzo. Mfano wa risiti ambazo zinatumika kwenye mauzo ni kama zinavyoonekana kwenye picha. Vile vile kuna aina nyingine za risiti ambazo hutolewa kwa kutumia mashine mbalimbali, na nimeonyesha mifano ya hizo mashine zinazotumika kutoa risiti. Sasa ili uweze kufahamu jinsi ya kutengeneza taarifa za mauzo, nitakupa mifano mbalimbali. Kwa kuanzia, tuanze na mfano wa taarifa ya mauzo ya siku. Na hapa ninakupa mfano wa mfanyabiashara ambaye ni Bwana Mangi tunayemtumia siku zote, wa Mangi Enterprise. Anaonyesha hapa taarifa ya mauzo ya siku moja ya biashara zake. Mfano wa pili ambao nitawaonyesha ni ule wa mauzo ya kila wiki. Sasa kwenye mauzo ya kila wiki, kama mtakavyoona kwenye picha inayofuata, tunaweka mauzo kwa siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili, yaani kwa wiki nzima kila siku inakuwa na mauzo yake. Alafu yanajumuishwa na kupata mauzo ya wiki kama mtakavyoona kwenye picha inayofuata. Mfano wa mwisho ni wa taarifa ya mauzo ya mwezi. Sasa kama ilivyokuwa ya wiki, kwenye taarifa ya mauzo ya mwezi tunatumia sasa mauzo ya kila wiki. Kwa hiyo kama mwezi una wiki 4, kwa hiyo tunaonyesha mauzo ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu na wiki ya nne, na jumla ya mauzo kwa wiki zote 4 ambazo zipo kwenye mwezi unaohusika. Miezi mingine huwa inakuwa na wiki 5, kwa hiyo hapo tutakuwa na mauzo ya wiki 5 za mwezi unaohusika. Kwa hiyo angalia mfano kwenye hiyo picha inayofuata. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili uweze kuona video zinazotengenezwa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.